Naitwa Elizabeth Kimambo, ni diwani wa viti maalumu manispaa ya Kigamboni. Leo hii niko katika kata ya Kibada katika mwendelezo wangu wa ziara ya kata kwa kata ya kukutana na wamama wafanyabiashara na wasiokuwa wanafanya biashara, ikimaanisha mamalishe na wamama wa nyumbani, wamama wa kwenye vikoba, wamama wenye magenge, ili wapate elimu ya vitendo, kwa sababu ukimfundisha mtu kwa maneno, anafika nyumbani anajaribu kufanya kile alichofundishwa anashindwa. Kwa hiyo nikaona niwaletee elimu ya ujasiriamali kwa vitendo ili waweze kujikwamua. Ile desturi ya baadhi ya wakina mama wanakuchukua mikopo manispaa, alafu wananunua furniture ndani, wananunua wigi na wananunua lotion nzuri wapendeze, iishe, ili mtu akichukua mkopo aweze kujua kwamba anafanya biashara ipi na aweze kujikwamua yeye na kukwamua familia yake. Nikiwa kama mwanamke, nikiwa kama mama, nikiwa kama kiongozi diwani wa viti maalumu, niliona ni muhimu na ni vizuri kuwapa mama wenzangu elimu kwa njia ya vitendo, kwa sababu watu wengi wamezoea kutoa elimu kwa maneno ambayo inakuwa ni ngumu kwa mama kufika nyumbani kufanya kile chofundishwa, lakini ukimpa elimu mtu kwa njia ya vitendo inakuwa rahisi yeye mwenyewe kufanya kile alichofundishwa na ataweza kujiendeleza katika biashara zake, na hata ambaye alikuwa na biashara na uwezo wa kufungua biashara kwa sababu ameshapata ujuzi. Na wanasema ujuzi au ozi, kwamba baadaye atafundisha watoto wake, atafundisha jukuu wake.
Mi kwa jina naitwa Bimboni Mohamed Mbegu, ni mkaazi wa Kibada, mtaa wa Kifurukwe, niko katika wilaya ya Kigamboni. Leo tuko hapa kina mama kwa ajili ya kupata mafunzo ya ujasiriamali. Kama unavyojua kina mama ndio wanaoendesha familia. Kwa hiyo leo tuko katika kujifunza ujasiriamali wa kutengeneza sabuni ili tuweze kukidhi haja zetu na familia zetu na kupata maendeleo. Pia tunamshukuru sana Mheshimiwa diwani wetu wa viti maalum. Hii inadhihirisha kwamba sisi kumchagua diwani huyu hatukufanya makosa. Tumeupigia mwingi kama anavyopiga Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa huyu tunamshukuru na tunamwombea Mungu aendelee kumbariki na aendelee kutujali kina mama na kutuendelea kutupa mafunzo haya na zaidi na zaidi. Lakini leo ameanza na mafunzo haya kutuelimisha sisi kina mama wa Kibada kutengeneza sabuni ili mradi tu tuondokane na umaskini. Tunamshukuru sana Mheshimiwa diwani wetu Elizabeth Kimambo, diwani wa viti maalum katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, ametuletea haya mafunzo. Tunamshukuru sana sana sana, na tuna imani mafunzo haya yataenda kuondoa umaskini, yataenda kufanya sisi kina mama tuweze kujikidhi haja zetu za familia zetu, tuweze kusomesha na kufanya kila kitu katika mafunzo haya. Tunamshukuru sana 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 na wakufunzi wote waliokuja kutufundisha. Tumeondoka hapa tunaelewa, tunaondoka hapa sisi ni watengeneza sabuni, hatuna mashaka hata kidogo. Mheshimiwa wetu ametujali na ametufundisha. Ni binti ambaye kusema kweli muda wake ni mfupi sana wa uongozi aliokuwa nao awamu yake ya kwanza, lakini ameonyesha the way alivyotujali kina mama wa Kigamboni, hasa si kata ya Kibada, kwa sababu leo mafunzo yako kwetu. Tunamshukuru sana Elizabeth Kimambo, diwani wetu wa viti maalum.